AZEBA, AZEBA, naona unataka kupika sasa hivi. Nimewahi muda wa kula.
Kabisa siyawezi. Nimeanza kuandaa vyombo maana nilijua kwamba unakuja sasa hivi.
Ah, AZEBA bwana, unajitabiria hadi wewe. Basi utakuwa unajua hadi siku yako ya kufa.
Hapana, siyawezi. Mungu amenyima kujua hiyo siku. Amenipa uwezo wa kujua mambo mengi yajayo, lakini siku yangu ya kufa hiyo bado siifahamu.
Sawa, mimi nimekuja nina shida. Naomba unisaidie.
Najua shida yako, lakini hebu nisaidie kupika, kisha nitakufafanulia kila kitu utapokuwa hapo jikoni.
Kuna shida, najua kila kitu umeandaa hapo. Nitapika.
Hebu nisogezee kiti niketi, kisha tuanze mazungumzo. Siyawezi bwana.
Usicheke AZEBA. Naomba niambie. Najua una uwezo mkubwa sana. Niambie ni nani kati ya Joeli na Daruso, maana niko njia panda.
Siyawezi. Joeli ni mtu sahihi sana kwako, ila najua upendo wako upo kwa Daruso. Ila Daruso anakupotezea muda, hawezi kuishi na wewe. Vile vile ni mtu hatari kwenye maisha yako. Unakumbuka juzi ulikuwa kwake usiku alipokuaga anaenda kumuona rafiki yake amezidiwa na homa kali?
Hey, jamani AZEBA, unajua hadi juzi nilikuwa kwake? Ndiyo, nakumbuka.
Haswa, najua kila kitu. Yeyote anayekuja kwangu najua kila kitu kuhusu maisha yake. Basi ile juzi yeye alienda kufanya uhalifu kwenye duka la Mpogo. Walivunja na kuchukua mali yote. Sio mzuri, hakufai kabisa. Ni heri ukawa na Joeli.
Daruso, Daruso.
Mwanangu mwenyewe. Ha. Mama, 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 mama. We, ishia hapo hapo. Ilo nimekuona, unataka kujificha. Nimekuona, sikwambii.
Niambie tu Aziza.
Sikwambii. Sikwambii.
Niambie Aziza.
Unataka kujificha. Sikwambii.
Niambie tu.
Hilo.
Tena nimekuja na vitu vyako na vipendaga vile. Shika vitu hivi.
Kuna mama nzuri haya. Niambie vipi leo tutashinda kwenye kamari?
Leo mtashinda. Mtashinda leo. Ila mwambie rafiki yako asibebe kisu kikali, kitamchoma mwenyewe. Ila mtashinda. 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 Mtashinda.
Kijana wangu Joel,
Ndiyo baba.
usiwe na mawazo sana juu ya yule binti, kwa sababu hapa kanisani kwangu wako mabinti wengi sana ambao hawajaolewa na wao wanahitaji kuolewa. Unajua, usipoteze sana muda kwa mtu ambaye hakupendi. Unaweza ukachana naye, sio lazima ukamuoa yeye, sio lazima ukawa naye, kwa sababu hata neno la Mungu linasema kutoka kitabu cha Mwanzo, nitakupa wa kufanana na wewe. Kwa hiyo basi, kijana wangu, tumwombe Mungu atakupa mke sahihi wa kufanana na wewe.
Basi mchungaji, nimekuelewa, lakini nampenda sana Siyawezi. Nikijitafakari naona nashindwa kuishi bila yeye, na kuomba nisaidie ili niwe naye, niishi naye. Nampenda sana, lakini pia nitafuata ushauri wako. Kile ambacho Mungu atanielekeza basi nitafuata.
Da! Natamani sana siku moja yule binti Mungu amponye. Wazazi wangu na wazazi wake walikuwa karibu sana. Baba yake alikuwa mcheshi sana. Baba yake alikuwa rafiki sana wa wazazi wangu, lakini amekufa na siri nzito sana ambayo mimi hapo mwanzo sikuifahamu.
Ni siri gani hiyo mchungaji? Ina maana unamfahamu vizuri Aziza pamoja na wazazi wake?
Aswa, ninamfahamu sana Aziza. Huyu ni ndugu wa AZEBA. Hawa ni mtu na kaka yake. Walizaliwa wakiwa wazima sana, lakini chanzo cha matatizo yao baba yao anakifahamu. Amekufa akiwa na siri nzito sana. Amewacha watoto wote na matatizo. Huyu ana mapungufu ya akili na kaka yake ni kipofu.
Mbona hao wote unaowataja wana sifa ya utabiri na wana sifa ya kutamka habari za watu na huwa ni za kweli? Sasa ni siri gani hiyo baba?
Ni siri nzito, siri kubwa ambayo haupasi kusimuliwa.
Ina maana unaijua vizuri siri ya utabiri wao hapa kijijini?
Subiri, muombe Mungu atakupa hekima na utafahamu siri inayosababisha hao waishi hivyo.
Wewe sisi wanajeshi huwezi kutukimbia wewe.
Chande, tulia kwanza, acha wenge mwanangu. Wewe sikia. Kila siku nakuelekeza kuhusu Siawezi, utaki leo nataka nikuzingue, sio ndivyo?
Anakuzingua hapo namuongelea kinyongo.
Tie kisu Daruso, acha utakatifu wewe.
Captain kausha mwanangu. Wewe sikiza. Hebu naomba kaa mbali sana na Siawezi. Kaa mbali na Siawezi ujue. Ndio kupoteza mwanangu. Nakumaliza ujue.
Daruso, mimi siwazii tena Siawezi, lakini Mungu atakuhukumu kutokana na matendo yako.
Wewe sikia. Usilete mahubiri hapa, mpotea huko.
Yaani Mungu aache kukaa na wagonjwa hospitalini, aache kukaa na ubiri kanisani, amtafute Daruso. Oe, asiondoke na chimo simame maisha hii.
Yaani mwanangu unawaza pombe tu, yani unawaza pombe tu. Aisee wewe balaa.
Daruso, Daruso, usinizuru Daruso. Daruso, unayofanya sio, unahisi Siawezi akitokea utajisikiaje?
Siawezi hawezi akatoka hapa kwa muda huu.
Daruso. Daruso ni kitu gani hapo unafanya lakini? Amekukosea nini huyo AZEBA?
Ah, wewe naye zinguo huyo.
Amekufanya nini lakini mpaka unamwadhibu mtoto wa mtu hivyo? Amekufanya nini Daruso?
Ah, kuna vitu ambavyo amechanganya huyu jamaa, usio mwenyewe yani. Wewe sikiza. Poa bwana, mimi nishaachana naye. Na najua umenisamea ila mimi tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye sio. Haya naondoka.
Siawezi. Siawezi.
Nakusikia AZEBA.
Nilikwambia siawezi. Nadhani hata kuna siku nishawahi kukutabiria kwamba Daruso sio mtu mzuri kwako. Umeona haya yote yaliyotokea?
Kweli AZEBA. Leo nimeamini na nimejionea. Siwezi kuwa naye. Sitoweza kabisa kuendelea naye.
Haya siawezi. Najua umejionea kila kitu. Lakini Joeli nilishakutabiria, Joeli ni mtu sahihi sana kwako.
Mimi nashukuru. Nadhani nishamkosea sana Joeli. Sikuwa nampenda mwanzo. Lakini kwa sasa Daruso kashanichosha. Siwezi.
Haya, nashukuru siawezi. Naomba nikapumzike basi.
Sawa, nashukuru ila pole kwa yaliyokukuta, maana hayo yote najua ni kwa sababu ya mimi.
Hamna, Mwenyezi Mungu ndo alipanga yao hivyo, lakini nadhani umeshajionea. Haina shida.
Nimechoka. Ngoja tupumzike kwanza hapa kidogo, maana jua kali.
Shoga yangu, hata mimi naona nimechoka. Yaani afadhali naona hivyo tupumzike kwanza.
Nasikia mume wako anashirikiana na kina Daruso kutapeli watu na kuibaiba vitu.
Hata mimi ndo nimesikia hivyo. Yaani sina hata jinsi ya kufanya. Yaani pale nyumbani hata haiweki, anaenda huko akirudi pale na mavumbi. Yaani hata atamaniki. Na akija pale, kila ninachomwambia nisikilize. Yaani kikubwa cha kumbulia mimi, nambulia mangumi peke yake. Yaani simuelewi dada, kusema kweli tu sasa hivi tunakoendelea mimi nitamchoka.
Hatari. Mimi mwenyewe nataka kunikuta hayo hayo kwa Daruso, lakini namshukuru Mungu alinionyesha mapema. Nilikuwa nasikia tu anatapeli, anaenda kwenye kamari, nilikuwa siamini. Lakini siku hiyo Mungu akanionyeshea. Nimemkuta kwa AZEBA, alikuwa amemkaba AZEBA, anachoongea hakieleweki. Yaani kwa kweli mimi nimeshindwa kabisa. Ila vumilia shoga yangu, maana ndio una mtoto hapo, utafanyeje?
Shogangu ndo mimi nakaa pale kwa sababu tu ya mtoto. Yaani kwa sasa hivi, yaani kitambo nishakuwa nyumbani. Yaani kusema kweli tu tabia yake. Kama ataendelea hivyo hivyo, mimi anioni pale kwao. Naondoka.
Ila pole mdogo wangu. Basi twende tuinuke, twende nyumbani tukapike, maana tukiendelea kukaa hapo najua nyumbani hatujafika. Twende tufanye shughuli zetu tuondoke.
Kweli dada, twende nyumbani.
Tulizia kwake kasuku yuyu. Hataki maneno, hataki.
Odi.
Ah, karibu mchungaji.
Asante sana.
Karibu mchungaji. Karibu sana.
Asante.
Karibu tuketi.
Asante sana. Azeba, unaendeleaje ndugu yangu?
Naendelea vizuri kabisa mchungaji. Karibu tupo.
Asante. Roho wa Mungu leo amenishuhudia kwamba nije nifanye maombi na wewe. Maana leo Mungu anataka kufungua. Maana umeteseka vya kutosha. Vya kutosha sana ndugu yangu.
Nitashukuru mchungaji wangu. Ila unajua mchungaji, ukishanifanyia hayo maombi nitakuwa sina uwezo tena wa kutabiri. Ila nitashukuru kwa sababu napenda sana kuona vitu vinavyoendelea duniani. Lakini nitashukuru sana maana nimechoka kuangalia vitu vile vya asirini.
Asante sana kijana kwa huo uamuzi. Maana yuko Mungu mponyaji. Maana kwenye neno lake kama alivyothibitisha kwamba kutoka Zaburi 103 mstari wa 3 neno la Mungu linasema akusameaye maovu yako yote, akuponyaye magonjwa yako yote. Ninaamini Mungu wa Israeli leo atakwenda kukuponya.
Nitashukuru mchungaji.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninasema asante, maana ni Mungu mwaminifu. Umesema katika neno lako ya kwamba akusameaye maovu yako yote na akuponyaye magonjwa yako yote. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninamleta kijana huyu mbele yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana najua mzazi wake, wazazi wake walifanya ya kusababisha kijana huyu leo awe kipofu asione. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninahamisha kila maagano ya ukoo, maagano ya kifamilia, maagano ya kipepo, ninayavunja na kuyabomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu. I going against every any power. Touch, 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 touch. In mighty name of Jesus. In mighty name of Jesus. Uwe mzima kama vile Bwana alivyomgusa Bartimayo kipofu. Sasa ninaamuru upofu ondoke ndani ya AZEBA katika jina la Yesu. Asante Bwana, unatosha. Asante Bwana, ni mwema. Asante Bwana, unaweza. Hakuna kama wewe.
Haleluya. Amina.
Vipi?
Amina.
Unaniona?
Nakuona mchungaji.
Hii ngapi?
2 mchungaji.
Hii hii.
3. 1. Amen mchungaji.
Haleluya! Utukufu kwa Bwana.
Nashukuru Bwana.
Haleluya!
Amina.
Mungu ninakuinua.
Nashukuru. Nilikuwa sioni mchungaji.
Ninakuinua Bwana.
Nashukuru.
Haleluya, Jehova unayejibu.
Amina. Amina.
Hakuna Mungu kama wewe.
Amina mchungaji.
Basi ngoja tufanye maombi ya kumshukuru Mungu na kuachia ulinzi wa Mungu, kisha mimi niweze kuondoka nikafanye huduma zangu. Nashukuru.
Shemeji, shemeji.
Beka.
Habari shemu?
Safi shemeji yangu, za huko nyumbani.
Hauko kwema, ndio pole na majukumu.
Shemeji yangu ndo kama unavyoona hivyo, asante.
Vipi Chande yupo?
Chanda yupo toka jana alivyoondoka asubuhi hapa hajarudi. Mimi nikajua labda huko mitaani ushakutana naye.
Ndio maana nilikuja hapa shemu, nitaka nikushauri kitu kwamba ningeomba kaa na Chande mshauri kwamba achane na makundi ya kina Daruso, kina Captain. Yale makundi ni makundi mabaya, wanaiba, wanavunja maduka ya watu, wanakunywa pombe, wanavuta mabange, wanawaibia watu hela zao, wanakaba. Yale makundi ni mabaya. Ningeomba umshauri achane na yale makundi, abadilike. Ndio maana
Mi ndio najua yale makundi mabaya. Na yeye namsii anielewi. Akija hapa nyumbani, mimi kwangu ningemshauri nikipigo tu, ndio hivyo anaondoka. Yaani simuelewi, sijui ukoje, akili yake mara kwanza ilikuwa hivyo, sasa ambadilika. Mimi sijui nifanyaje.
hebu jaribu anza kufanya hivyo.
Tajitahidi shemeji.
Sawa sawa. Basi shemu, ngoja mimi niondoke niwahi majukumu mengine nyumbani.
Sawa shemeji yangu, nenda uwahi. Ila ndo
Mane mane zimesababishwa ninywe pombe. Ah, kumbe mke wangu ndo zako we.
zangu nini?
Kwamba mimi nikiondoka ndo anakuja kuja huyu we.
Hapana, jaribu tena hamna.
Wewe unajifanya jeuri jeuri wewe.
Achana naye bana.
Tulia tulia.
Mami ai.
Tulia. Tulia wewe.
Hamna achana.
Wewe.
Wewe nini?
Wewe mimi nilikwambiaje siku zote?
Kwanza wewe unachokifanya kizuri.
Fanya nini?
Wewe kila siku pale nyumbani unaondoka unaacha.
Wewe kila siku nakwambia uelewe hapa. Ngoja kwanza.
Sande mwenyewe ndio huyo hapo. Sande mwenyewe. Oh, Sande.
Tulia.
Oh, Sande.
Oya.
Nataka kunionyesha Daruso uko wapi?
Ili weje?
Nataka kanionyeshe sehemu anayeweka vitu vya utapeli.
Mwanangu mtaani hapo mbuzi tunaibiwa kweli yani hapo.
Sio utani mwanangu, pana wezi sana hapa, yani sio utani.
Yaani nakwambia kila siku yani tunaibiwa mbuzi, haiwezekani bwana.
Yani ipo siku. Yaani ipo siku wewe ngoja tu atabainika tu huyu jamaa.
Aisee, huyu jamaa yani sijui yani tukimfahamu huyo.
Wewe ngoja tutamchekishia tu. Oya mwanangu, si ndio kapteni yule mwanangu ndo anaiba mbuzi mwanangu. Ndio yule pa.
Si huyo huyo.
Si ndio huyo mwanangu?
Yule pale ndio.
Oya. Mwizi! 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 Mwizi huyo! Mwizi huyo! Huyo!
Alikuwa anaiba mbuzi huyu.
Oya, alikuwa anaiba mbuzi huyu mwanangu.
Huyo alikuwa anaiba mbuzi huyo.
Huyu alikuwa anaiba mbuzi mwanangu.
Huyu mwizi sana huyo.
Leo tumemmaliza leo. Amebainika leo.
Huyu mwizi sana huyo.
Oye, mwache afe huyo. Mwache afe.
Yaani mwizi sana, mwache afe.
Hatuna habari naye huyo.
Mwizi sana huyo.
Huyo mwache huyo.
Ache life mwizi sana huyo.
Achana naye. Oye, twende tunyonge maana tumalize kabisa.
Mwizi huyo alikuwa anaiba mbuzi huyo. Hapo inatosha.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina sana kijana wangu Joel. Karibuni.
Asante sana.
Karibu sana.
Habari za kupumzika?
Njema tu, unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Na unajua tuko na maendeleo ya ibada bwana.
Ndiyo baba. Mchungaji, nimemleta Chande, amekubali kubadilika. Nimemleta kwako, naomba umfanyie maombi ili aweze kubadilika.
Kijana, umefanya jambo jema sana, maana hata neno la Mungu linasema hivi: shikeni haki, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Umefanya jambo wazo, umefanya maamuzi mazuri sana, kwa sababu jana nimesikia rafiki yako kapteni ikauawa, na pia rafiki yako Daruso naye yuko gerezani. Kwa hiyo umefanya uamuzi mzuri sana kumfuata Yesu, kwa sababu atanyamazisha dhambi ndani yako. Piga magoti tumuombe Mungu.
Kijana, ukasema badilika na hiki nini mfukoni mwako?
Ndio.